Mazoezi yanaendelea na kila mchezaji ambaye ameenda katika timu ya Simba anajua nini ambacho kimempeleka na anayatambua majukumu yake katika klabu.
Mapokeo kwa wachezaji ni very positive. Kila mmoja akitambua kwamba amekuja kwenye timu kubwa ambayo haijapata mafanikio kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo wanafahamu ya kwamba wana kibarua kigumu na wanajua ya kwamba mashabiki wa Simba wana imani kubwa na wao kwa sababu wamewapokea vizuri, na mapokezi hayo ni deni kubwa kwao kuonesha kwamba wana kazi kubwa ya kuwafurahisha wana Simba. Na kila mchezaji hapa kambini ukimtazama yuko very serious, yuko very focused na mazoezi, kila kitu hapa. Wachezaji wamejikita kwenye kutengeneza zaidi miili yao kuelekea katika msimu ujao wa mashindano. Kwa hiyo kusema kweli, ukiangalia taswira za wachezaji inatia matumaini ya kwamba tuna wachezaji ambao kwanza wanapenda mpira, wanapenda mazoezi, wanapenda kazi yao na wana shauku ya kufanya makubwa wakiwa na Simba yao.
We uko Misri na viongozi wengine wako Misri, lakini tunafahamu mbeleni mna tamasha la Simba Day. Mipango iko vipi kuhakikisha kwamba mnafanya vitu kwa ubora na tamasha lifane?
Ya mipango kabla ya timu kuondoka, asilimia kubwa ya mipango ilikuwa imekamilika, lakini vile vile tupo huku, lakini tunaendelea kufanya mipango na nitawahi kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mipango zaidi kuhakikisha kwamba tunakuwa na tamasha bora sana.
Umemsikia tamasha bora.
Tumemsikia vizuri kabisa na ambaye anatufuatilia pia amemsikia, lakini klabu ya Simba licha kwamba inaendelea na kambi, jana wametangaza kuachana na Babacar Sarr na ni kitu ambacho pengine wengi kimewashtua, wanajiuliza imekuwaje. Wengi ni kama hawakutarajia kuona hiyo taarifa ya thank you Babacar Sarr kwa muda ambao tulikuwa pamoja. Kwani kuna shido?
Shido ipo.
Shido inatokea wapi? Kama wao wameona huyu mchezaji hatufai kuendelea naye, tunamleta mwingine aende, shida inatokea wapi?
Well, Simba wametengeneza midfield ambayo sasa hivi imebalance. Kwa jana juzi nilizungumzia midfield ambayo imekamilika, inahitaji wachezaji watatu kwa maana ya defender, controller na creator. Tayari wana Okejepha ambaye atatumika kama defender kwa maana ya kiungo mzuiaji namba 6, lakini wana controller kwa maana ya Deborah Fernandez, lakini pia katika hilo eneo bado wana Fabrice Ngoma, pia naye anaweza kuwa controller. And then creator yupo Jean Charles Ahoua, the MVP himself, moja kati ya wachezaji na wakubali sana. Sasa kilichofanyika ni kuondoa wachezaji wa kigeni baadhi ambao mchango wao haukuwa mkubwa sana. Msimu uliopita Simba walikuwa na wachezaji wanne kwenye position moja. Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Babacar Sarr. Hao wote ni viungo namba 8. Na wakati huo una namba 8 wanne, hauna namba 6 sahihi. Simba walimsajili Babacar Sarr kama namba 6, walijua ni namba 6, natural defensive midfielder.
Kumbe sio namba 6.
Lakini toka day 1 ule mapinduzi anaugusa mpira, ushaona huyu sio namba 6, huyu ni box to box midfielder.
Sasa mbona hapo
Sasa kwa sababu amempata Augustine Okejepha kwenye namba 8 tayari wana Deborah, wana Fabrice Ngoma, ni sahihi kumuondoa Sadio Kanouté na Babacar Sarr. Kwa kwangu mimi nadhani nakubaliana na walichokifanya Simba. No doubt, no doubt, yeah.
Yani nimejiuliza kitu kimoja, yani mchezaji aliletwa wakiwa wanajua huyu namba 6 alafu
kwa maana ya kwamba sasa scout ilikuwaje kuwaje kwamba usijue huyu ni mchezaji namba fulani ukamleta kwa ajili ya namba fulani?
Scout ya Simba imekuwa inafeli kwa muda mrefu. Yaani usajili ambao wamekuwa wanaufanya kwa madirisha 6 aliyopita haukuwa sahihi, lazima tukubaliane.
Yeah.
Lakini this time wameenda kwa Augustine Okejepha ambaye ni namba 6. Mimi nimeona Okejepha anacheza na William Ekeme. William Ekeme Rivers United ni namba 8, Okejepha ni namba 6. Na kipindi kile ana miaka 19.
Ni pure namba 6 kabisa.
Kwa hiyo umepata mtu sahihi.
Wamepata mtu sahihi. Jemedari, Simba mpaka sasa wameshasajili karibia timu nzima. Wana wachezaji 13 ambao wameshasajiliwa na kuna wengine pia wanaweza wakatambulishwa. Wanasimba wanafurahi kwa usajili ambao unaendelea, lakini kwenye jicho la kiufundi sasa kwenye hili kuna hatari kwa kiwango gani na ni wapi ama maeneo yepi Simba wanaweza kufanikiwa kwa usajili mkubwa wa dirisha moja kwa wachezaji wengi?
Kwanza ni changia kidogo alichokisema Hans, alafu tarudi hapo.
Ndio.
Kwa modern football ni ngumu sana kujua nani namba 6 kwa sababu inategemea
Ndio. Ungeweka hii ndani yako ili nikupate vizuri, hii inyanyuke juu kidogo.
hapo sawa.
Hapo. Hapo sawa.
Kwenye modern football mara nyingi ni ngumu sana kujua nani exactly huyu ni namba 6 wetu, inategemea na kile mwalimu anachokitaka. Kwa mfano mtu akikuuliza, vijana wanatumia sana neno double pivot, si ndio? Kwa maana ya kwamba ukicheza kama unafanya 4-3-3, si ndio? 1-4-3-3, tunaanza na goalkeeper 1-4-3-3, una viungo watatu, unataka viungo wawili wawe chini alafu juu yake awe mmoja ambaye let's say ndo namba 10.
Ndio.
Hiyo ni 4-2-3-1.
Hapana. 4
Kwa maana 4-3-3 inabidi uwe na namba 6 mmoja na viungo wawili washambuliaji.
ndo mnapokosea.
Na hapo wanakosea. Hebu tuambie wanakoseaje hapo.
Sawa. Wanaocheza chini iko hivi, wanaweza kucheza kwa triangle inayoangalia chini au triangle inayoangalia juu. Ukiwa na uwezi kucheza ukiwa na two defensive midfielders kwenye mpira.
Kwa maana ya 4-2-3-1 ndio maana ikaitwa 4-2. 2 ina maana ya viungo wawili wa chini. Alafu 4-3-3 ni kiungo mmoja wa chini na viungo wawili washambuliaji. Aidha unaweza kuwa na namba 8 wawili au namba 10 wawili.
Kutengeneza.
Kwa hiyo kama ulivyozungumza triangle, kwenye 4-2-3-1 ni triangle ambayo imeangalia juu. Viungo wawili wa chini, kiungo mmoja mshambuliaji. 4-3-3 ni triangle ambayo imeangalia chini. Kwa maana ya kiungo mmoja mzuiaji, viungo wawili washambuliaji.
Hapana.
Hapo sasa ni shughuli nyingine.
Bwana, sasa hii ni shughuli nyingine tunaanza sasa.
Yes. Nachotaka hiyo ni somo kubwa. Sawa. Na unahitaji kuwa kwenye darasa la coaching ili ujue unachokizungumza.
Okay.
Sawa. Lakini nataka kusema kwamba kama tuna wakati tunaweza kuwa na viungo wawili wazuiaji. Hao tunawatemu wote ni namba 6.
Wote ni namba 6.
Yes.
Katika mfumo wa
4-3-3.
kwenye mfumo wa 4-3-3.
Yes, hawa wote ni namba 6. Na kinachowatofautisha ni majukumu ya upande mmoja atakapokuwa. Basi. Lakini wewe ya kazi ya kufanya ni hii moja. Sasa ndio maana nakwambia mara nyingi kwenye modern football kutaka kujua huyu ndio namba 6 wetu, tukicheza na namba 6 wawili tunafanyaje? Sawa, tuondoke. Hilo ni somo ambalo linahitaji muda kidogo.
Ni wakati mwingine tena.
Sawa sawa. Unapata nikianza kulifungua hapa darasa litakuwa kubwa.
Hatutamaliza.
Hilo tutalifungua siku nyingine.
Twende kwenye Simba. Sawa. Nimetaka kuweka hivyo kwa sababu gani? Unajua uweze kumuona mchezaji wewe anacheza somewhere. Kwa sababu huyu ni namba 6. Lakini tukimsajili sisi baada ya scouting yetu itakayohusisha mwalimu. Mwalimu ana kazi kubwa. Mwalimu ni pamoja na improvisation ya wachezaji, kuimprove watu viwango vyao pia, lakini unaweza kufanya changes. Nilitoa mfano jana hapa wa Gadiel Michael. Unakumbuka?
Ndio.
Gadiel Michael kutoka kucheza wing back kuja kucheza holding midfielder na sasa hivi anacheza wing. Lakini ukimuona Gadiel Michael leo kumuona anacheza Azam au Yanga, atakwambia huyu ni fullback, si ndio? Hata leo Tshabalala anaweza kucheza kwenye nafasi tofauti. Wakati naongea na mtu mmoja kuhusiana na barua Edwin, kwangu mimi nilikuwa simuoni kama wing, nilikuwa namuona kama fullback zaidi wa kumsaidia Tshabalala kuliko ni kucheza pale anapocheza. Sawa, hayo ni maoni ya mwalimu. Sasa unamsajili wewe kutoka prison, unamsajili kama nani? Si unamsajili kama winga? Si ndio alichokuwa anafanya? Lakini akija kwako hachezi kama winga. Sawa sawa. Kwa hiyo sio kila mtu anayesajiliwa kutoka kwenye timu ile.
Sasa Babacar alisajiliwa kama,
Sijui alisajiliwa kama nani, kwa sababu sikuwahi kuambiwa kwamba amesajiliwa kama namba 6 au mimi ninachojua kama kiungo.
lakini ulikuwa unamuonaje anatumika kama namba ngapi?
Kiungo.
Sasa jemedali, kwa jicho lako.
Wewe ulivyokuwa unamuona anapotumika kabla Hans. Kwa sababu tunamjadili Babacar na wewe unasema ukujua amesajiliwa kama namba ngapi. Alipokuwa anatumika ulikuwa unamuona anacheza kama namba ngapi?
Kwangu mimi alikuwa anatumika kama kiungo mzuiaji kulikoni mshambuliaji. Unamuona Mzamiru. Mzamiru hapa tu Hansi amesema ni namba 8 Mzamiru.
Yeah.
Lakini kwenye kucheza pale mara nyingi Mzamiru anatumika kama
Namba 8.
namba kiungo mzuiaji.
Namba 8.
Muda mrefu Mzamiru ametumika kama kiungo mzuiaji Simba. Na ndio alikuwa anapokonya mipira sana. Sawa?
Unaelewa? Na watu wakawa wanasema Mzamiru asicheze mbele kwa sababu hawezi kufanya nini? Kupasia. Upo hapo? Unaona hiyo tofauti? Lakini mimi namjua Mzamiru wakati anacheza Mtibwa, alikuwa anacheza namba 10.
Kwa hiyo namba 8 hawezi kukaba. Kama
Very rare, very rare. Very rare.
Unajua nani Juma, tuwekane sawa kwa sababu watu wanatusikiliza
Ndio.
Yeah.
na wanatufuatilia na ubao mimi niko nao hapa
Ndio. Wewe una ubao.
Naomba tuje ubaoni.
uwanjani hapa. Tuweke sawa kwa maana ya 4-2-3-1, unauona mfumo huu hapa, wanne walinzi, viungo wawili wa chini, kiungo mmoja mshambuliaji na mawinga wawili na mshambuliaji.
Ndio.
Ni huu hapa, ni 4-2-3-1. Yaani jinsi unaiona eh?
Unaiona walioko YouTube, operator wetu muweze kumulikia naye tazama ili tuone huu mfumo vizuri.
Zumu ubao, zumu ubao.
Sisi hapa tutakesha hata hapa, lakini tusiwache naye tusikiliza leo.
Yani ni 4-2-3-1.
Hiyo ni 4 2 3 1.
2-3-1. Kwa maana una namba 6 kiungo mzuiaji na huyu kiungo mwingine wa chini ambaye tunaweza tukamtumia zaidi kama box to box midfielder. Hapa tunazungumza ni Ali Aucho, hapa tunazungumza ni Mudathir Yahya Abbas. Afu kwenye zone 14 una Stephane Aziz Ki. Huku una Pacome, una Max Nzengeli. Ni 4-2-3-1. You understand? Lakini ukizungumza 4-3-3 kinachobadilika ni hichi hapa. Kwa maana namba 9 mawinga wanakuwa kwenye mstari mmoja. Afu na kiungo namba 6 mmoja na viungo washambuliaji wawili. Hii hapa.
Hiyo inaitwa sasa ni
Hii ni 4-3-3. Una namba 6 mmoja, 4-3-3.
hii ni 4 3 3.
Hii hapa 4-3-3.
Okay.
Sijui kama tunaelewana. Una namba 6 mmoja, una viungo wawili washambuliaji kama unavyoona.
Mimi naona.
Nadhani watu wanaona YouTube.
Watu wako live na sisi. Twende tu taratibu.
Kilichofanyika ni triangle kubadilika.
Ndio.
Kwenye 4-2-3-1 triangle ilikuwa imeangalia juu. Kwa maana una viungo wawili wa chini na kiungo mshambuliaji mmoja.
Ndio.
Kwenye 4-3-3 triangle inaangalia chini pembe tatu. Hii hapa pembe tatu, hii hapa imeangalia chini.
Sasa hivi imeangalia chini.
Imeangalia chini. Hii ndio 4-3-3.
Kwa hiyo ni 4-3-3.
4-3-3. Kwa maana hapa una namba 6 ambaye kazi yake kubwa ni kuiprotect back four, kufanya kazi chafu, interception, tackling.
Okay. Ndio. Ya kuilinda safu ya ulinzi hapa.
Lakini timu ikiwa na